Tutapeleka watu 10 kwenda kutekeleza ibada ya hija insha arrahman alladhi allama alquran. Na badala ya kuchagua watu wowote wale, tukaona tuwachague wale waathirika wa sakata hili la Mr. Kuku, kwa sababu kadhia hii sisi tunaijua. Kama mashekhe walivyotangulia kusema, tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2019, kama mashekhe na kumbukumbu yangu inanionyesha tulikuwa mashekhe zaidi ya 20, tulialikwa katika ukumbi wa NSSF pale Ilala chini ya mgeni rasmi almarhum shekhe wetu Sheikh Suleiman Amran Kilemile, Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi. Waliotuita walikuwa Jukwaa la Hija na kampuni ya Mr. Kuku. Kitu gani walichotuitia? Wametuita ili watueleze aina ya uwekezaji walionayo, ili mashekhe tuwaambie uwekezaji huu kisharia inafaa au haifai. Nami alhamdulillah, kama mwanafunzi kiduchu wa mashekhe hawa kina Shekhe Suleiman Taha Bane pamoja na Shekhe Suleiman Amran Kilemile na Shekhe Mbwana Urari na mashekhe wote, nilipata nafasi ya kusema siku hiyo. Kwa hiyo kadhia hii tunaijua, na ndio maana nafasi hii tukasema kama Al-Hikma Foundation tuilete kwa waathirika hawa. Al-Hikma Foundation ni taasisi ya kielimu, lakini pia ni taasisi ya kikheri inayofanya kheri mbalimbali. Kutokana na mkutano wa leo, si vibaya nikataja baadhi ya kheri ambazo tumepata kuzifanya, na sio katika kujinadi au kujionyesha. Al-Hikma Foundation huko nyuma tulikuwa tuna desturi kila mwaka kupeleka watu hija, ambapo tuliowapeleka hija wanaweza kufika hata 100. Zoezi hili limesimama baada ya korona kuingia. Sote tunafahamu gonjwa la korona liliweza kuleta mtikisiko wa kiuchumi kwa watu wote ndani na nje ya nchi. Al-Hikma Foundation kupitia katika mashindano ya Qur'ani ambayo tunayaandaa kila mwaka, miaka miwili nyuma tumekuja na slogan namna gani tunaweza watu wa kheri, watu wa Qur'ani, wapenzi wa Qur'ani wakaweza kufaidika na mashindano haya ya Qur'ani kwa namna moja ama nyingine. Mwaka juzi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kuwasaidia wajawazito 100, ambapo gharama zao za kujifungua tulizibeba sisi kupitia katika kituo cha afya maarufu kama SMV. Mwaka jana kupitia katika mashindano hayo hayo tulitangaza kuozesha watu 50, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake, baraka zake ameweza kutusaidia, badala ya watu 50 tumeozesha watu 70. Mwaka huu tena, ili kheri na manufaa yaweze kuwafikia watu wa Qur'ani na wapenzi wa Qur'ani, tumekuja na surprise mbalimbali uwanjani. Allah ametuwafikisha kutoa tiketi 3 za umra, na nyote ni mashahidi. Siku ya jana tulikaa na volunteers wote zaidi ya vijana wa kiume na wa kike 700 waliojitoa kuhakikisha mashindano haya yanaweza kufanyika kwa ufanisi wa hali ya juu kutoka katika taasisi mbalimbali.
Jana ndani ya ukumbi huu tulikaa nao na taasisi bora tumewapa nafasi mbili za kwenda umra. Taasisi ya kwanza ilikuwa ni Tamsia, walipata nafasi ya kwenda umra baada ya Ramadhan. Taasisi ya pili ilikuwa ni taasisi ya Jai. Kwa hiyo Al-Hikma Foundation, huu ndio mtindo wetu, kila Allah atakapotujalia kupata chochote katika kheri na katika mali, tunapenda kuisaidia jamii yetu. Siku mbili zilizopita au siku ya Jumatatu ya wiki hii tulitangaza tena kuozesha watu 100. Sheikh Taha Suleiman Bane alisema kwamba amesikia sikia chini ya carpet. Sasa si chini ya carpet bali ni juu ya carpet. Tumetangaza rasmi na mwaka huu insha Allah tutaozesha watu 100. Katika kheri ambazo tumefikiria kufanya mwaka huu, tulivutana sana kama kamati, mwaka huu tufanye nini? Wako waliopendekeza tusaidie ada wale waliokwama, wako waliosema tuozeshe, wako waliosema tuwatahiri watoto wasiotahiriwa. Elmuhim, wazo au mawazo mbalimbali yaliweza kuletwa mezani. Wazo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha liandikia lipite lilikuwa ni wazo la kupeleka hija watu 10. Mimi binafsi katika mkutano ule katika kamati ya Al-Hikma Foundation chini ya taasisi nilipambana kusema kama hivi ndivyo ilivyo, nafasi hizi tusiwape watumishi wa Al-Hikma. Wengi wameenda mashallah, vijana wengi wa Al-Hikma wameenda umra. Mwaka 2019 zaidi ya watu 20 katika kamati yetu kuu ya mashindano tulikwenda umra. Kwa hiyo tukasema insha Allah tunatarajia hizi nafasi Allah ataendelea kutupatia. Mimi kuna watu ninawajua, niliwahi kushiriki katika kadhia yao kwa namna moja ama nyingine. Nimeshiriki vipi? Tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2019 nilikuwa miongoni mwa waalikwa katika ukumbi wa NSSF pale Ilala kusikiliza uwekezaji wa Mr. Kuku unafaa kisharia, ili Waislamu wanaotakiwa kuwekeza ili waende kutimiza ibada ya hija waweze kutekeleza ibada ya hija katika njia iliyo salama zaidi. Kwa hivyo mashekhe tulishirikishwa kwa mtindo huo, na ni kweli baadhi yetu tulikwenda kujionea yale mabanda, nami nikiwa miongoni mwao. Maana hatuwezi kulitolea fatwa kitu ambacho hujakiona. Mimi ni miongoni mwao, nimeenda na mashallah nimepewa kuku, si ndio bwana Tembo? Na kuku nimepewa kama zawadi. Shekhe amefika kibandani, mchukue kuku huyo. Lakini kama alivyotangulia shekhe wetu Sheikh Suleiman Taha Suleiman Bane, Allah amhifadhi na tuhifadhi sote, jambo lilipoharibika watu wamekuwa na hasira na ghadhab na huzuni, hawakuwa wenye kujua nani aangushiwe gari bovu. Gari bovu likawa linaangushwa kwa watu wote, hata sisi mashekhe ambao kazi yetu kubwa ni kuamrisha mema na kukataza mabaya, na tunapoitwa popote kwa manufaa ya dini na kwa maslahi ya dini tunaitikia. Sasa huenda kuna baadhi ya watu wanaweza kusema, mashekhe mnalijua, mmekaa kimya, mmefanya nini? Lakini leo rasmi tuseme tumefanya mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Mashekhe hao mnawaona na baadhi ya wahanga au waathirika, tulimuita Mr. Kuku, kijana Tarik, ofisini kwangu hapa hapa Al-Hikma mara mbili tumeketi naye. Walikuwepo baadhi yenu wa baba na wa mama, nikiwaona naweza nikasema fulani na wewe ulikuwepo. Mmoja wapo alikuwepo ukhti yule mwalimu aliyekuwa Kunduchi zamani, anaitwa nani? Khadija, kitu kama hicho.
Khadija Mgambo.
Khadija Mgambo alikuwepo. Alikuwepo ukhti mwingine anaitwa Sakina, anakaa kule Masaki, alikuwepo.
Tulikaa na Mr. Tarik mara mbili. Mashekhe tunajipamba kwa hikma na busara, hatutakiwi kukurupuka kusema tuliyoyafanya. Mara ya mwisho kijana huyu tulipokutana naye alituambia yuko tayari kurejesha pesa zote kwa wawekezaji, lakini kwa sharti warudi tena kuwekeza. Na tulikuwa wengi katika ukumbi wa mkutano pale ofisini kwangu hapa juu, na tulimpa nasaha, tumemfahamisha kuwa ulichokifanya ni dhulma, na dua zinazoombwa na hawa watu na masikitiko yao na huzuni yao ni kubwa sana. Alichokuwa anasema yeye ni serikali imemchukulia hizo pesa na wala si yeye. Lakini kama ile alitoshi, Dr. John Pombe Magufuli alikuwa rafiki wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, tulikuwa tunaweza kuzungumza naye na kumfikia kwa namna moja ama nyingine. Tuliwahi kumtafuta na salamu zikamfikia na akakubali kukutana na sisi. Waswahili wanasema wewe wapanga na Allah naye apanga, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mzee wetu mlezi wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi, pia tumemtafuta binafsi mpaka katibu wake muhtasi nimemleta katika kikao cha mashekhe. Mashekhe, uongo kweli?
Kweli.
Katibu wake tumeketi naye kulijadili hilo. Kama ile alitoshi, kuna mheshimiwa waziri mmoja tumemsikia akilizungumza jambo hili bungeni akiwa anawatetea nyinyi na akimshambulia Mr. Kuku. Hatukurudi nyuma, tumemtafuta, tumemwandikia barua ya kukutana naye, tumeandika majina yetu sote, tumesaini sote. Sasa ni zaidi ya mwaka waziri huyu hakuitika wito wetu, na bahati nzuri ni Muislamu. Kwa hiyo kwa wale msiojua leo mufahamu ya kuwa mashekhe licha ya kuwa hatuhusiki na kadhia hii, hakuna pahala mashekhe hawa wanawazuoni hawa wa Kiislamu zaidi ya 20 wakiongozwa na almarhum Sheikh Suleiman Amran Kilemile, Allah mrahamu, hakuna hata mmoja ambaye amechukua pesa kwa wawekezaji. Pesa hizi zilikwenda kupitia taasisi mbili, jukwaa la hija kwenda Mr. Kuku. Sisi ni watoa fatwa na sisi tumelipenda hilo. Sisi hatujui ghaibu, hatujui atatokea nini mbele. Katika Qur'an imekuja walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani su. Katika suratul A'raf Allah anasema, waambie ewe Muhammad, lau ningelikuwa najua ghaibu, mambo ya kesho, basi ningejikithirishia kufanya kheri na wala mabaya yasingenipata. Sisi hatukujua kama yatatokea hayo. Haya ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, mimi nilishawishi mashekhe kipindi kile kile tuitishe press conference, tuwaeleze watu tuliyoyafanya, lakini mashekhe wakaona tusubiri tuendelee kulia kushoto, tuone mpaka pale tutakapofikia mwishoni kabisa. Kwa hiyo naomba mfahamu, kwa wale ambao pengine walikuwa wakilaumu kwa namna moja ama nyingine kwamba ni kweli mashekhe hamuhusiki, nyinyi ni wahimizaji wa kheri, mlipoona uwekezaji huu unafaa mkatuhimiza tuwekeze ili tuende hija, kwa sababu sisi tunajua katika Afrika Mashariki Waislamu wanaoongoza kuwa nyuma sana katika kutekeleza ibada ya hija ni Waislamu wa Tanzania. Hatujui sababu ni zipi, elimu bado hatujapata kuhusiana na ibada ya hija, au labda kipato ni kidogo. Tumelihimiza hili muda wa kuwa tumeliona linafaa kisheria. Baada ya kuharibika, tumechukua hatua mbalimbali. Moja ya hatua hizo nimezitaja. Kwa kumalizia, Al-Hikma Foundation imetoa fursa hii si kwa sababu ya kujikosha, kwa sababu hatuhusiki na jambo lolote. Kama nilivyotangulia kusema, sisi ni watenda wema, wafanya kheri. Tulikuwa tuna uwezo wa kuwapeleka watu wengine msiokuwa nyie, kwa sababu hakuna atakayeweza kutuuliza kwa nini mmewapeleka hawa mkawaacha hawa. Lakini kwa sababu mimi najua na mimi nilihusika katika kile kikao cha kutoa fatwa kwamba uwekezaji huu unafaa au haufai, na ninajua nyinyi mmedhulumika, Nikaishawishi bodi yetu na kamati yetu, na hatimaye mashallah wamenikubalia. Nafasi hii ndugu zangu si yenye kujirudia mara kwa mara. Asije mtu akasema Al-Hikma Foundation itapeleka watu kumi kumi kila mwaka. La hasha. Sisi hili tunalifanya mwaka huu tu, na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuwafikisha, wama tawfiqi illa billah. Mwisho kabisa, Al-Hikma Foundation hatuko tayari kutoa pesa taslim kwa watu. Sisi sio kazi yetu kuwalipa watu. Sisi hatujachukua cha mtu, na kama yumo katika ukumbi huu, katika musalla huu Al-Hikma makao makuu, yumo ambaye anaweza kuthibitisha pesa hizi imechukuliwa na Al-Hikma, maiki tutampa aseme na waandishi wa habari wamrekodi na alete ushahidi juu ya hilo. Kwa hivyo sisi tunapeleka watu 10 hija.